Mtoto kautaka sehemu ya 11. Ilipoishia, ilimbidi Romania kuunganisha laundi, hakutaka kuonekana mzembe katika sekta hiyo ya mapenzi. Mtoto wa kike ni kuguna tu, huku utamu ulikuwa umemnogea kweli, kiuno alinyonga sana. Mpaka ilifika kipindi na yeye sasa alikuwa anakaribia kufika mshindo na utamu umemnogea, alianza kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki kabisa. Jamani, usichomoe, nimekupa hii ni yako yote. Kula utakavyo, hakika siwezi kukuacha mwanaume kama wewe. Utamu unaonipa sijawahi kuupata na kupenda wewe mkaka, nikomeshe mimi nisione wengine zaidi yako. Kipenzi na kupenda jamani, nipe tena. Aliongea Gile huku akilewa kwa utamu na kujikuta akifika mshindo huku akiwa kalegea sana hata nguvu hana. Kidogo hapo, Romania naye alifunga la pili huku akijitupia kwenye sofa na kuhema kweli, maana shughuli ilikuwa sio mchezo. Hakika mtamu sana wewe mwanaume, unajua kukuna sana mpaka cha kusema sina mwenzako, naona kunawaka moto kabisa. Aliongea Gile huku akihema. Mbona mimi ni wa kawaida sana ila wewe mtamu sana, unajua kukatika sana, hakika leo nimefurahia na kuenjoy. Aliongea Romania huku akimkonyeza sasa wakiwa pale na stori mbili tatu, mara mlango ulifunguliwa. Na aliingia mwanaume ambaye alionekana katoka safari ya mbali kidogo. Hii ilimstuka Gail Ambi, alitoa macho kweli kweli huku ni kama haamini ambaye alikuwa kamuona. Mume wangu jamani, mbona ghafla hata kunijulisha? Aliongea Gile huku anatetemeka sana. Romania kusikia hivyo aliona kwanza mkojo, haja kubwa zote zinabisha hodi kwa pamoja, maana alijua leo kaisha. Uchafi gani huu unanifanyia we mwanamke? Kitu gani upati kwangu? Aliongea Davidi huku anamkazia jicho anamuangalia Romania ambaye naye alikuwa anatetemeka kama mwizi. Nisamehe mume wangu, shetani tu. Maana sina jinsi, ni kweli nimekosea, lakini tambua na mimi binadamu. Nina hamu wewe, tangu umeondoka una miezi mingapi hujarudi, umekaa huko huko, nilizidiwa mimi hivyo nikashindwa hata kujizuia. Sirudii mume wangu, ni bahati mbaya tu. Gile alianza kulia kama ni ukweli alipitiwa na shetani. Kwa hiyo ulishindwa kabisa kunivumilia mumeo kwamba nitarudi. Ona sasa unafanya tunda la kuliwa na kila mmoja, hii kitu inauma sana. Hata kama dereva nakaa muda mrefu nje ndo unifanyie hivi, hapana. Unaniumiza kusema ukweli, jilekebishe na wewe kaka, hivi unajua uchungu wa kuchukuliwa mke. Ukweli bi hapa nilipo natamani hata kukumeza mzima mzima. Au na mimi nilambe kiboga chako. Alisema mume wa Kathe. Romania aliona leo kitamkuta kitu akaanza kuomba msamaha. Samahani braza, usinifanyie hivyo. Sikujua kama huyu ni mke wako. Mimi siwezi kukufanyia kitu kibaya, hila adhabu yangu utoke hivyo hivyo nje, na nakupa onyo na iwe mwanzo na mwisho. Nikija kukuona tena hata njiani umesimama na mke wangu, basi tambua na kuwa sina utani, unaweza kwenda. Aliongea Davidi huku akiwa kamaanisha akisemacho na hatani. Romania jacho mwili mzima na hapo kachoka sana, anatamani hata kukimbia ila nguvu za kukimbilia hana, alibaki kumwangalia kwa huruma sana. Unaweza kwenda hapo mume wangu ndo kakusamehe hivyo, ondoka zako, usiogope, hakufanyi kitu chochote, aliongea Gile huku wasiwasi hana. Romania alitoka huku hofu hofu, ila alivyofanikiwa kutoka nje. Kwa bahati nje akukuwa na watu, pia kulikuwa na nguo za kiume, hapo ndio ilikuwa msaada wake. Hakika hata viatu aliviona vizito, yeye alikimbia tu bila kuchoka. Ila mume si ameisha tayari ambayo nimefanya, si ndio kipenzi? Aliongea Gile kwa sauti ya kudeka sana huku akijilegeza kwa Davidi ambaye hakuwa na ujanja kwa mwanamke yule, aliwekwa kwenye kiganja, ujanja wote kwisha. Ndiyo, ila usirudie tena maana nimeona wivu sana. Na kilichoniumiza zaidi je, maono unayonikatikia ndo umemkatikia yeye leo, hapo ndo moyo unauma sana, aliongea Davidi huku tayari kalegea. Hapana, kwanza yeye hawezi show kama wewe mume wangu. Nimempa kidogo sana kipenzi, ila sasa hivi ngoja nikaoge ili nikupe wewe ambaye unastahili, au twende wote. Shughuli ikaanzia huko bana, aliongea Gile huku akimpiga mabusu na kwenda naye bafuni ili kumtuliza na kumpa penzi la uhakika ili asahau yote. Itaendelea.